Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.
Ah. Ah.
Sasa unajua ukiwa unaenda loji ya ugesti kuna namba nyumba ya kulala wageni,
Naam. Nyumba ya kulala wageni umetushtua tulioamkia huko.
Kabisa asubuhi sana.
kuna namba,
Umeamkia huko?
Kabisa. Na si dhambi.
kuna namba, kuna namba wanasemaga kuna namba hamna.
Kuna namba hamna mara nyingi. Namba 3 ile unaweza usiikute kwenye roji nyingi sana.
Yani kuna wanasema namba 3 haipo.
Namba 3. Kuna nyingine 11, 13 hazipo pia.
Hazipo.
Sasa sio mimi mtaalamu hayo mambo.
Sasa
Ulinisimulia binafsi.
Ah, we.
kwa hiyo kwenye eneo hili la namba ndio
Hapana.
Ndio.
inakuja zile namba ambazo huwa wanavaa wachezaji, jezi namba.
Naam.
Unajua kila mchezaji namna ambavyo anavaa jezi huwa anakuwa na sababu. Ndio maana ukimsikiliza Joe Magoli Gwede ndani ya klabu ya Yanga anasema kwamba anavaa jezi nambari 14 kwa sababu yeye ni shabiki wa Henry.
Thierry. Yeah.
Asa kwenye ile eneo sasa la namba za wachezaji, kuna namba kwenye vilabu zinakuwa kama zina gundu fulani hivi. Ukienda pale Simba inawezekana ni kwa tochi sana jezi nambari 9. Watu wanaikimbia sana. Kipindi alikuwa anavaa jamaa moja mwa Ivory Coast Blagno, lakini alivaa mazoezini afu kwenye mechi akasema nipe 27. Mavugo naye kashawahi kuswitch. Lakini pia ukienda kwa mfano ndani ya klabu ya Chelsea kuna mnyama mmoja alikuwa anaitwa Fernando Torres. Jezi nambari 9 yeye kwake ilikuwa ina gundu. Yaani unaweza kaona goli ili hapa yeye na goli kabisa. Mwanetu anaingua mnazi. Anakosa. Sasa kuna mnyama mmoja hivi, unajua wachezaji wa Kijerumani watu tunaziita mashine za Kijerumani.
Hatari.
Yani wale, yani si chuma cha Kichina. Mashine ya Kijerumani. Kuna mnyama anaitwa Michael Ballack, Mjerumani huyu. Huyu jamaa ana gundu na jezi namba 13.
Ah.
Yani yeye akivalia jezi nambari 13, yani mambo si mambo.
Mambo si mambo.
Unavomwangalia Michael Ballack akiwa na timu yake ya taifa ya Ujerumani, ukija kwa upande wa vilabu tukirejea kwa mfano 2002 akiwa anaitumikia klabu ya Bayern pale kwenye German Bundesliga, kutokana na gundu la jezi nambari 13, mwanetu ule msimu kwenye kila michuano ambayo alicheza katika mashindano manne kote walimaliza nafasi ya pili, kuanzia kwenye kombe la dunia akiwa na timu yake ya taifa ya Ujerumani, lakini pia kwenye Bundesliga pale pale nchini Ujerumani, kwenye kombe la ligi pale Ujerumani, lakini kwenye UEFA Champions League pale Ujerumani. Watu wakasema yani mimi naweza nikasema ili ni gundu, mtu hapa ataniuliza unathibitishaje?
Yeah.
2008 akiwa ndani ya klabu ya Chelsea, jezi nambari 13 mgongoni, kikamtokea kile kile ambacho kilimtokea akiwa na Bayern kwenye michuano minne tofauti, akiwa na timu ya taifa kwenye michuano ya Euro, akiwa ligi kuu ya soka pale nchini Uingereza, akiwa kwenye kombe la Carabao sambamba na michuano ya UEFA Europa League, nako pia wanetu walimaliza kwenye nafasi ile ile ya pili.
Ah. Akiamini kwamba wenda namba anayoivaa ndio inayosababisha yote hayo.
Kwa hiyo wadau wengi wa soka wanaamini kwamba jezi nambari 13 kwa mwanetu Michael ilikuwa haina kismati.
Si namba ya bahati kwake.
Si namba ya bahati kwake. Ndio maana unakuta kuna maeneo mengine watu wanakimbia kabisa hizo jezi.
Ukienda pale Simba wengi wanaikimbia nambari 9.
Nambari 9 hiyo watu mtafutano. Ambia mimi sitaki zahama. Wiki ni ndefu sana, wiki ipo heavy. Na hii ni miongoni mwa wiki ambayo naweza kusema kwamba bado tukafikia Jumapili itakuwa nzito. Sasa kutoka kwenye idara ya michezo kupitia idara ya vipindi, kutoka kwa bosi wetu
Naam. Ndio. Naam.
jamaa, unajua walikuwa wanasema hivi, hizi shughuli
Ni vipi?
shughuli ni vipi? Sasa hizi shughuli tutakuwa tunaruka nao.
Oh, oh.
Yani hizi shughuli tunaruka nao, lakini hii pia ni fursa, licha kwamba tunakuwa tunaruka nao, kuna medhania jamaa sasa, mama arudi kwa Yanga bwana, Yanga wao wanasema huyu tunaruka naye. Yani usaizi yetu kabisa, na sisi tunajivunia kwamba tuna quality.
Ndio.
Huyo alishabani kamwe sasa sijui kasema nini.
Ndio.
Simba nao wanasema kwamba mbona huyu size yetu huyu, shughuli inaishia hapa, tunaitaka nusu finali. Kwa hiyo tunavyoelekea kwenye session ya kuruka nao, fursa pia kwa wafanyabiashara.
Kabisa.
Kama wewe ni mfanyabiashara, tunavyoelekea sisi kwenye session hii ya tunaruka nao, tunakukaribisha uwe sehemu ya wale ambao watakuwa wanaenda kuruka nao.
Hakika.
Aha, inasikia ndugu yangu Kibe.
Milango iko wazi, madirisha yako wazi kwa wewe mfanyabiashara.
Labda kuna mtu hajaelewa, yani kuruka nao namna yani kuna namna umezungumza.
Ai kodi.
Hii kodi mbona Edi ananikonyeza?
Nimevaa viatu vya mfanya biashara hapa.
Ai, mbona Brown ameelewa? Simeelewa.
Hapana.
Kwa nini hivyo sasa tunaruka nao ulikuwa una support nini?
Binafsi anaweza akawa hajaelewa, mimi nikaelewa kweli kwa wewe unavyoona.
Mbona
Wewe bwana wewe. Mimi nitaelewa nini?
Basi kwa maelezo zaidi, unaweza kufika hapa El Olama FM.
Yes.
Ndio.
Kama wewe ni mfanyabiashara kwa punguzo kubwa kwenye hii session ya tunaruka nao, au hizi tunaruka nao. Afu nimefungua kodi afu sema tumeamua kunikataa mwanangu. Sema isi mwanangu. Au unaweza kupiga simu namba 07 49 69 99 32.
Unaweza ukairudia hiyo.
07 49 69 99 32.
Ili ujue ni namna gani mfanyabiashara unaweza kunufaika katika kipindi hichi kuelekea weekend ya tunaruka nao. Hatari sana.
Maana Edi akasema mbona kama nataka nimchomole betri hivi. Tane chimboni.
Vitamini asubuhi. Vitamini asubuhi.